Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 5 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau hili gazeti la Machinga Sport, ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Spoti Tanzania Leo, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga pasipo kulisahau hili ni gazeti la Nipashe sambamba kabisa na gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pasipo kusahau hili gazeti la Uhuru kweli daima, sambamba na gazeti hili la Demokrasia, pasipo kulisahau hili gazeti la Tanzania Yetu. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la michezo, na zungumzia gazeti la Sport Extra, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, na habari hii inaandika wakijiandaa kuwavaa Waarabu, Benchika awapa maagizo Chama pamoja na Baleke. Maagizo gani? Kamata gazeti la Sport Extra katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Adhabu ya FA inamsubiri Haaland katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana teseka na Man United huku Simba washtukia Wydad mipango mipya ya sukwa, huku Pacome ashusha presha Yanga yaitaka robo finali. Lakini pia habari nyingine inaandika Yanga Sport Club yaiwai Medeama, Gamondi aipiga mikwara mizito katika ukurasa 6 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Extra, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Miguel Gamondi, lakini pia kwa mbali unamuona Benchika, na habari hii inaandika hesabu ya pointi, hesabu ya pointi ambako wekundu wa Msimbazi Simba inatarajiwa kuweza kuondoka leo usiku kuelekea nchini Morocco kwa vaa Wydad Casablanca, lakini pia Yanga Afrika wao wameweza kuondoka leo alfajiri, wameelekea nchini Ghana kwa vaa Medeama yenye pointi 3. Lakini pia habari hii inaendelea kwa kuweza kuandika kundi B ambako ipo ASEC Mimosas yenye alama 4, ipo Jwaneng Galaxy yenye alama 4 pamoja na Simba Sport Club yenye alama 2, pasipo kuisahau Wydad Casablanca ambayo ina alama 0, imecheza michezo miwili. Na Jumamosi Wydad vs Simba majira saa 4 kamili za usiku ni kwamba kwa mchezo huo utaenda kuchezwa. Lakini pia katika hiyo hiyo siku ya Ijumaa Medeama vs ya Yanga saa 1 kamili za usiku kutakuwa na mchezo katika kundi D ambako Al Ahly yeye ana alama 4 huku Belouizdad ana alama 3, Medeama akiwa na alama 3, pasipo kumsahau Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye yeye ana alama 1 katika lile kundi ambalo ni kundi D. Nani ambaye kuweza kuibuka na ushindi, lakini pia siku ya Ijumaa nani kuweza kusepa na alama? Basi tuweze kusubiria nani ambaye ataibuka mbabe wa hilo kundi. Na EPL leo hii Jumamosi, Luton kuweza kukipiga dhidi ya Arsenal majira ya saa 5:15 za usiku katika uwanja wa Kenilworth Road. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haya sasa kazi ianze, haya sasa kazi ianze. Ni katika kikosi cha Yanga Princess ambako unaambiwa moto umewaka kane, Arsenal inabeba ubingwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.
Kiundani zaidi. Milioni 50 za mwaga ligi kuu ya wanawake katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona baadhi ya wachezaji ambayo yupo Nungunungu Jonas Gerard Mkude, lakini pia yupo golikipa, yupo Pacome, yupo Max Nzengeli, pasipo kumsahau Pacome na nahodha wa kikosi hichi nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Na habari hii inaandika serikali yacharukia mashabiki waliong'oa viti vya Al Ahly katika mechi ya Al Ahly na pamoja na Young Africa. Lakini pia habari hii inaandika Benchika kubadili Simba, Benchika kuweza kuibadili Simba, anika mifumo anayotaka kuelekea kwa Wydad Baleke, naye awatuliza mashabiki, asema ni wakati sahihi wa kuweza kuonesha kila ambacho wameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia Koplo hakuna na kiwango cha liva katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, gazeti sasa nalikamata gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira Tanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha EFFC pamoja na Tanzania Prison, na habari hii inaandika EF yatoa suluhu na Tanzania Prison Mbarali, huku habari nyingine inaandika mashabiki wa Simba Yanga bado wazipa nafasi ya kufuzu robo finali michuano ya CAF Champion League, huku Rayvanny aonogesha onyesho la uzinduzi wa Vunja Daily. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Ranga Chivaviro ambaye inaelezwa kwamba tayari amekwisha kumalizana na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga Chivaviro, Ranga Chivaviro kutua Yanga Afrika katika dirisha dogo la Januari. Ranga Chivaviro kuweza kutua katika dirisha dogo la Januari katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Ihefu ya Mliaslu kwa Tanzania Prison Barari, huku kocha wa Simba autoa mwelekeo wa nchi iliyosalia katika michuano hiyo ya CAF. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji Ranga Chivaviro kutoka pale kunako kikosi cha Kaizer Chiefs, na habari hii inaandika Yanga Sport Club yamalizana na Chivaviro, Simba yatua yavuta kijana. Yanga Sport Club yamalizana na Chivaviro huku Simba ikivuta kijana, huku mabingwa wa Kongo wa tennis kukiwasha Serengeti leo. Lakini pia Ihefu yashindwa kutamba kwa Tanzania Prison Mbarali. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi pamoja na Benchika, na habari hii inaandika Simba Yanga kimataifa zaidi, Simba Yanga kimataifa zaidi, Twiga njia nyeupe WAFCON 2024, huku Yefu ya bano mbavu nyumbani na Tanzania Prison yatoa sare ya 1-1. Vodacom mdhamini mkuu wa ngao ya jamii. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gor Mahia yatinga kileleni ligi kuu Tanzania, ligi kuu. Gor Mahia yatinga kileleni ligi kuu huko Kenya. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Farid Mussa, na habari hii inaandika kazi ipo, Medeama yaipania Yanga Afrika, rais yasema anawaitaka robo. Kazi ipo, Medeama yaipania Yanga Afrika, rais wao asema wanaitaka robo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haaland amjia juu mwamuzi Wa sare ya 3-3, huku Arsenal kuivaa Liverpool FA Cup na bingwa ngao ya jamii wanawake kuilamba milioni 5, huku Twiga Stars kufa au kupona leo kufuzu AFCON 2024, huku Simba yajivunia kupata mwanga. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni Jean Baleke akiwa sambamba na wachezaji wa Jwaneng Galaxy, na habari hii inaandika maboresho ya kuna katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, maboresho yanakuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Benchika akiri mambo magumu, winga mzawa kutua Januari. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Timu hizi zimefungiwa zaidi ya mabao 10 Bongo. Timu hizi zimetunguliwa zaidi ya mabao 10 katika ligi ya Tanzania. Lakini pia Baba Levo akataa album ya Harmonize asema ni mbaya. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha mazishi jinsi wa vifo, lakini pia uokoaji ambavyo unaendelea huko katika kijiji cha Hanang mkoani Manyara, na habari hii inaandika janga la mafuriko Hanang, janga la mafuriko Hanang, simulizi za majonzi, milioni 52 ya agwa, mili 52 ya agwa yakabidhiwa kwa ndugu kwa maziko. Hali bado ni tete, watu zaidi wahofiwa kufukiwa kwenye matope. Familia simulia ilivyopoteza ndugu watano, uokoaji washika kasi. Samia akatisha ziara yake, wataalam watua kuweza kuchunguza chanzo. Katika ukurasa pili, ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha jinsi ambavyo uokoaji unaendelea na jinsi ambavyo hiyo miili ambayo imeweza kuokolewa ikiagwa hapa katika viwanja vya huko Hanang. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika niliona wakimpiga risasi Msuya wakitoroka. Sherehe ya kidato cha 4 yageuka msiba Mtwara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha jinsi ambavyo shughuli za uokoaji zinaendelea katika kijiji cha Hanang ambako maafa makubwa yameweza kutokea, na habari hii inaandika maafa Manyara, maafa Manyara, kijiji cha chafukwa tope na magogo, maafa Manyara, kijiji cha chafuka tope pamoja na magogo. Kanisa la baki, babu asimulia alivyonusuru wajukuu wanne, mkwe mzee mwenzake aokoa mke watano, mzee mwenzake aokoa mke watoto watano. Habari hii inaendelea katika ukurasa 6, ukurasa 3 na ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika janga la radi laua watu 6 Mtwara, janga la radi laua watu 6 Mtwara, vifo vyaongezeka. Rais Samia aelekeza serikali kuweza kubeba msiba. Wataalam wakosa utayari kukabiliana na majanga, huku Benchika ahidi kuweza kuibadili Simba. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 4 linaandika CRDB za giza ubia miradi za kuuza nyumba Dar es Salaam na Zanzibar. Lakini pia Sabaya mwenyekiti mpya wa CCM Arusha. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nimepata furaha kuifunga Atletico. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili kama ilivyo katika magazeti ambayo yameweza kupita. Kuna habari picha ambazo zinaonyesha shughuli za uokoaji huko Hanang ambako maafa makubwa yameweza kutokea, na habari hii inaandika maafa Hanang yatikisa safari ya Rais Samia, maafa Hanang yakatisha safari ya Rais Samia Dubai, aagiza serikali igharamie maziko ya watu wote waliopoteza maisha.
Kutokana na maporomoko ya tope, vifo vyafikia 68. Pia majeruhi wote wanatakiwa kuweza kupata matibabu wanaohitajika kwa gharama za serikali, aeleza ofisi ya waziri mkuu kusaidia watu wote ambao makazi yao yamesombwa na maji kupata makazi ya muda. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapo ikionyesha matukio mbalimbali katika picha, viongozi wa serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi wakitekeleza maagizo ya Rais Samia juu ya maafa iliyotokea Hanang. Lakini pia kuna habari ambayo inaonyesha maboresho ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia wanne wakiwemo askari polisi wafariki kwa ajali Njombe, na Lushungwe ashindwa kura 748 wenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tunafuatilia uadilifu utoaji huduma za ardhi, naibu waziri Pindi afunguka shilingi bilioni 75.8 kuweza kujenga bandari ya Mbamba Bay kwa mwezi 24. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia agiza Hanang ikimbiliwe. Rais Samia agiza Hanang ikimbiliwe, amwelekeza Waziri Mkuu Majaliwa kuwa serikali igharamie mazishi yote ya watu ambao wameweza kupoteza maisha, pia ni kama majeraha wote ambao wapo kwenye hospitali mbalimbali wapate matibabu kwa gharama za serikali. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania tajwa kuwa kinara kwa kudhibiti mianya ya uvujaji wa mitihani, huku bodi radi ya ua watu 6 Mtwara yageuza sherehe kuwa msiba, na Thomas Ole Sabaya ashinda wenyekiti wa CCM Arusha. Lakini pia TPA yaingia mkataba uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay, ni ujenzi unaoendelea na utakaogharimu shilingi bilioni 75.4 kwa muda wa miaka 2. Katika ukurasa 9, ukurasa 7 na ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti hili la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa zikionyesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea huko katika uokoaji huko Hanang ambako maafa makubwa yameweza kutokea. Lakini pia habari hii inaandika serikali yapiga kambi Hanang, vifo sasa ni 63. Samia agiza igharamie maziko, tiba za majeruhi, ataka tathmini ya maafa, afupisha safari ya Dubai. Majaliwa asema hali ni mbaya, aongoza kuaga kwa majeruhi lakini pia kwa marehemu. Kampuni za simu zatoa misaada ya shilingi milioni 240. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lois Sabaya kuongoza CCM Arusha, huku uwekezaji bandari dawa za matunda. Katika ukurasa 3, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Radi ya ua watu 6 kwenye sherehe Mtwara, huku lori la kemikali la teketea watu wawili wafa. Wanafunzi 300 kusaka fursa maonesho jua kali. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha jinsi ambavyo mafuriko na uokoaji unaendelea huko katika kijiji cha Hanang, na habari hii inaandika janga la mafuriko Hanang, Rais Samia akatisha ziara Dubai, Waziri Mkuu awasili Kateshi atoa pole, aenda kukagua eneo la tukio, idadi ya vifo majeraha yaongezeka, serikali kugharamia mazishi na matibabu, lori la tumbukia mtoni lalipua na kuweza kuua mwili. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zimbabwe kujifunza usimamizi wa leseni za madini nchini, huku Profesa Mkenda aipongeza NECTA kuweza kuwa kinara katika kudhibiti miama ya kuvuja kwa mitihani. PURA na ZPR waungana kuweza kuendeleza sekta ya mafuta na gesi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Au ukionyesha jinsi uokoaji unavyoendelea huko katika kijiji cha Hanang. Na habari hii inaandika Hanang yafupisha mkutano wa Rais Samia. Hanang yafupisha mkutano wa Rais Samia, rejea kutoka Dubai, atoa maelekezo kwa Majaliwa, aagiza mazishi, matibabu yagharamiwa na serikali, idadi ya waliokufa yaongezeka. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa atoa takwimu waliokufa pamoja na majeraha 9 wa familia 2 wafariki. Pia CCM yaitoa Hanang Kinana awatoa hofu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TADD yaonyesha maono ya Samia Tanzania kuwa ghala la chakula Afrika. Huku habari nyingine inaandika serikali yatoa maagizo 5 kwa ATE, huku serikali yafanya tathmini kumlipa kila mwananchi Ngorongoro. Vikosi vya Israeli vyasonga mbele kuwaelekea kusini mwa Gaza. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sanga, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na asante na kwaheri.
Bell icon.